Basi nawasalimu mahali popote munatazama katika online. Mimi kama mchungaji naitwa Reverend Charles Moses Isaboke, nahubiri hapa katika mji wa Kisii na huduma inaitwa Anointed Faith Mission Church. Nilikuwa nataka kutoa maoni yangu tu kwa sababu ya makanisa, na naamini kwamba itafunguliwa. Tumeambiwa kwamba mwezi wa 7 makanisa itafunguliwa, lakini maoni yangu ni haya: kabla haijafunguliwa, makosa makubwa ambao wale walichaguliwa kama hawatakuwa na majibu mazuri, kanisa la Mungu litaenda kuumia, kwa sababu Mungu hatiakiwi kulingana na Wagalatia 6 mstari wa 7. Mungu hatiakiwi. Chochote mtu atapanda ndicho atakachofuna. Kwa hivyo hatutaki, Biblia inasema ukipanda mazuri utafuna mazuri, ukipanda mabaya utafuna mabaya. So wale ambao mmewekwa katika community, maaskofu na watu wengine ambao mmewekwa community, make sure mmekuja na majibu mazuri ambayo itamtukuza Mungu, sababu tunataka matokeo mazuri ambayo itamtukuza Mungu. Namba 2, sheria iko ya hapa Kenya, na mkumbuke kwamba pia kuna sheria ya Biblia ya Mungu. So tuangalie sana, tusifinye Mungu, kwa sababu Mungu anabaki kuwa Mungu. Tusifinye. Mimi sikatai mambo ya sanitizer, distance ama kuvaa mask, kwa sababu hata mimi naamini kuna ugonjwa ndio unaua watu, lakini nataka nikwambie hatuhitaji sana kuogopa ugonjwa sana kuliko vile tunaweza kumwogopa Mungu. Sababu Biblia inasema wale ambao wanamtumainia Mungu ni kama mlima Sayuni ambao hautatingisika milele. Kwa hivyo sitani kwamba, kwa sababu niliona serikali ikisema kwamba it is a channel, it is a wrong channel. Kwa mambo ya Mungu it is a wrong channel. Sasa ukiangalia utaona kanisa inafinywa. Sio hata kanisa, ukiangalia unaona Mungu mwenyewe anafinywa. Na mimi nataka kuonya hata serikali yenyewe, kwa sababu naheshimu serikali, naipenda, naiombea. Lakini nataka niwaambie kwamba kama umeweka sheria iwe sheria, kwa sababu katika Deuteronomy 30 Biblia inasema mchague leo ni nani mtakayemtumikia, ni Mungu ama ni miungu. Wapendwa, lazima tumtumikie Mungu aliye hai, Mungu ambaye anaweza, Mungu ambaye anaponya. Hata hiyo corona lazima Mungu apewe nafasi yake, ili tujue kwamba kama kuna serikali ingejua, ingechukua kanisa, ichukue wahubiri, wahubiri ndio wangekuwa walimu wa kufundisha watu. Na sasa saa hii vile naongea hakuna elimu, watu hawaelewi hata hiyo inaitwa corona ni nini, hawaelewi kwa sababu hawana elimu. Mungetu appoint hata free of charge, hata mungetulipa, msema wachungaji, sijui kwa nini watu weke tuende tufunze watu. Hata kanisani hapa ndio tungepata nafasi ya kufunza watu, hata kule nje tungefunza watu, lakini sasa nafasi hakuna, hata ya wachungaji hakuna, ni ya serikali iko, lakini ya kanisa hakuna, hata ya wachungaji hakuna. Lakini naomba msamaha kwa sababu hata kanisa sisi wenyewe tumeferi kama kanisa, na ninaomba msamaha kabisa kwa sababu najua hata sisi hatujasimama kama kanisa ili tuwe na kitu ambacho tunaweza kuongea ama sauti ya kanisa. Unajua, naweza niweke vizuri kwamba hatuna sauti ya kanisa, na sauti ya kanisa kama ingekuweko basi na sisi tungekuwa tunajua kwamba tunafanya nini ama tunafanya nini. Kwa hivyo nataka niwashukuru, sema asante. Tunapongojea makanisa yafunguliwe, kitu nimesema tu, msifinye kanisa. Mkifinya kanisa mmefinya Mungu. Na kanisa wajana uiwache, wacha kanisa na mambo yake. Wacha kanisa na mambo yake, kwa sababu naamini kwamba Mungu atafanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.